Na mtazamaji wa SK Online TV, leo tupo Pemba kwa ajili ya kumpokea mgombea mteule kupitia chama cha CCM, na leo tupo katika kiwanja cha Kiwani na tutapata nafasi ya kuzungumza hapa.
Narudia tena, muda mfupi mgombea wetu atawasili katika viwanja hivi vya Mauani Kiwani, na waomba mtulie hivyo hivyo, atakuja moja kwa moja mpaka katikati ya uwanja, atawasalimia
Niko na Bi Arafa maarufu anapenda kujiita G7. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
na nyinyi mtanyanyua mikono yenu ishara ya kumpokea.
Asalama, alhamdulillah.
Una nini cha kuelezea hasa watu ambao bado wako katika chama lakini bado hawajaingia katika CCM?
Asanteni. MC jukwaa.
Asante Juma Manga, asante Juma Manga, tumekuelewa.
Nafikiri nawaelezea wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba waungane na CCM kwa sababu CCM ndio yenye serikali kamili na ndio itakaoleta Zanzibar tuitakayo.
Na sasa tunaendelea na burudani tukiwa tunakaribia kumkaribisha mteule wetu Dr.
Kwa hivyo nawatakia mwaka 2025 kura zote ziende kwa CCM ili tupate ushindi, tutetee nchi yetu ya Zanzibar, tumpigie Mwinyi mitano.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, profesa wa maprofesa, mzee Yusuf on the stage. Dokta. Hii tuwapigie kwanza walioizoea, alafu
Na la kumwambia Dr. Mwinyi katika miaka 5 kwa sasa anamaliza, na tunaona sasa anaenda katika miaka mingine 5 kwa ajili ya kuingia katika serikali tena kwa awamu tena ya 5.
Na hakika akiingia Dr. Mwinyi mitano ataunda kamati kabambe ya kutekeleza aliyobakia.
Achia.
Kwa majina anaitwa Abdurrahim Khalid Abdallah, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika jimbo la Konde. Tunashukuru kwanza na tumefurahi leo tumekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kumpokea mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi 2025 Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama sisi vijana tumefarijika mno na maamuzi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa pamoja na mkutano mkuu ambao umefanyika Dodoma. Kwa kweli tumefarijika sana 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 na tumejitokeza kwa wingi katika daftari la awamu ya pili ya kupiga kura kuhakikisha kwamba tunaendelea kuheshimisha Chama cha Mapinduzi kwa kukitetea 2025. Na tutahakikisha kwamba vijana tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunampa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kura za kutosha pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM imetimia, kazi iendelee.
Kwanza mama, nashukuru sana kunipa maoni kama hayo, fursa kama hiyo. Mimi jina langu naitwa Ali Kombo Mpemba, ninazaliwa mwaka wa 1945. Kwa hivyo mimi nafahamu zaidi mapinduzi Januari 64. Kwa hivyo na mimi ni mwenyekiti wa wazee katika jimbo langu, na washajiisha vijana ili kujiunga na chama chao, kwamba huyu ndiye mkombozi wetu sisi aliyetupa ardhi kutoka kwa Allah, na hawa sisi ndio wasimamizi wetu wanaotusimamia katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi mwenyewe hapa nilipo nimefurahi na nimeridhia kabisa, na naendelea kuwashajiisha hapa vijana kuambia angalieni hali ya mambo yanavyobadilika. Kwa hivyo haina haja ya kwamba na sisi tuwe nyuma. Kwa hivyo mimi umri wangu wa kufanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kwenye serikali hii ushamaliza, lakini mimi ndiye kinara wa kuwashajiisha vijana wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi hapa nimekuja kutoka nia yangu safi na nimefurahi kama wanavyofurahi wenzangu kabisa.
Naitwa Subira Abdalla Juma, ni sheha wa shehia ya Gombani Chake Chake Pemba. Ama kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha kwa Zanzibar, Pemba na Tanzania nzima kwa kumpokea rais na mgombea wetu mpendwa tena arudi, na tuko tayari, tumeandikisha daftari kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba mitano tena.
Pongezi za Dr. Mwinyi DJ.